Mzee wa miwani, mambo mazuri, uko fresh?
Mambo mazuri, niko fresh.
Mbona kama uelewi hivi?
Mimi sina wasiwasi kwa mechi ya Simba. Yaani mimi nikiambiwa nacheza na Simba naona kama nacheza na kibonde fly, kwa sababu timu ambayo nimeifunga mara nyingi hapa Tanzania ni Simba Sports Club. Bila shaka naangalia hii mechi ya tano, Simba nimemfunga tatu, ametoa sare mbili mfululizo. Kwa hiyo nataka nihakikishe leo Simba namfunga mara nne mfululizo. Yaani ukijumulisha mara tatu sawa, nimempa tairi za bajaji tatu. Sasa namuongezea tairi moja, nataka atembee na amba ziwe tairi nne. Toka imezaliwa Simba 35 hajawahi kunifunga mimi mara tatu mfululizo. Leo namuongezea tena mara nne mfululizo, yaani nampasua. Mimi sina wasiwasi, Simba wanisumbui, wachezaji ndio wale wale, wachezaji wameongezeka wawili tu, Okra na Mbosso Elfili.
Unaona lakini?
Naona wachezaji walioongezeka kwa Simba ni wale wale, Okra na Moses Phiri.
Unaona vizuri.
Mabeki ndio wale wale, Yanga wanaijua mpaka sasa hivi, yani hakuna kilichoongezeka Simba, wachezaji wale wale, kipigo Simba kiko pale, wanakufa mbili.
Lakini amebadilisha mwamba anaitwa Juma Ramadhani Mgunda ndo ameongezeka kwenye kikosi na anaupiga mwingi kweli kweli.
Huyo anakutana na timu ambazo sizo, kama unasema kwa upiga mwingi, kacheza na timu gani? Kwenye ligi ameanza na nani? Kamaliza na nani? Kwenye klabu bingwa kwanza na nani? Kamaliza na nani? Kakuta sehemu ambayo ya kuporomoka. Ngoja anakutana na Yanga, anakutana na Azam. Mbona amekutana na KMC mtoto wa Dar es Salaam. Wametoka mbili mbili, wameshangilia sare kwa Mkapa hapo. Sasa yeye Mgunda kakutana na nani?
Yeye Mgunda huyo. Hajui kakutana nani? Wewe hujui kakutana nani?
Ajui timu ambazo wewe Nyasa Big Bullet.
Ina maana wote hao.
Nyasa Big Bullet amekutana naye. Amekuja kukutana huyo kiingia kwenye makundi, ile timu na Mungu kampiga 6-0. Yeye kamfunga mbili, kamfunga kule tatu, kamfunga huku moja, anapiga kelele.
Wewe unataka kuniambia timu zote kukutana nazo Mgunda safu yake ya ushambuliaji wala haina maana, ndio maana hajaruhusu goli moja tu.
Yaani hakuna, yani hamna kitu kwa Yanga, hamna kitu pale. Mimi nakwambia leo Simba anakufa 2-0, watazimia wengi tu, mimi nakwambia.
Nani na nani anaweka?
Mayele na Faisal kama kawaida.
Bwana bwana bwana.
Lale wazo tutetema.
Bwana bwana.
Manake ukitetema, yani ukitetema, kauli yetu Tanzania nzima lazima uende mbinguni kabisa.
Bwana ni wale wale.
Yani ukitetema, Mayele akifunga goli ukitetema, moja kwa moja unaenda mbinguni, hauna dhambi. Na ndio maana watu wote tuliozaliwa sisi mpaka Simba wamezaliwa wamesema nge nge Yanga, wanasema mimi Yanga. Dr. Sibolia hivyo anakupiga fimbo, lia we Yanga. Hawa wote wamegeuka.
Dokta yupi sasa?
Dokta ukitokizaliwa tu kama hujalia hapo upigwe fimbo. Anasema huyu wapenda mbona hujavaa wapenda nao leo? Mambo vipi bwana?
Safi, inakuwaje?
Wewe wapenda nao mbona
Kwanza nikuulize, ni mchekeshaji wa familia, ni mtu mwenye watoto nyumbani au inakuwaje?
Mimi na watoto na familia na watoto watano na ninajitambua, najua kitu timu ninayopenda hainiumizi chochote.
Sasa mtoto wako akikuona hivi ulivyovaa, atazani huyu baba au katuni?
Mimi baba.
Wewe baba, sikiliza. Watoto wakati tunaangalia zile katuni, ukiwekewa vitu kama hivi baba, watoto wanafurahi. Na katika ile skill wasema watu wenye uelewa wanakuambia kitu cha kushawishi ili uvutiwe, sawa, ni kutoa maneno yenye busara, maneno yenye hekima. Sio kwamba ukivaa ovyo ndio utakuwa una trendi. Hapana. Wewe mtoto wako hapo ulipo akishaiona hii picha atakuona kama katuni. Ninachokushauri wewe kama nauongelea mpira no,
Hebu zungumza naye kuhusiana na mechi. Zungumza naye kuhusiana na dabi.
ndio nachompa katika mpira. Huyu ni blaza yangu.
Tuzungumzie dakika 90 za mchezo.
Sasa blaza yangu, kama huko kote nilikuwa nakupa kitu ambacho kitakachoenda kukutokea. Ukatuni wako huu utaenda kutokea ndani ya dakika 90. Kamera zitakumulika the way ulivyo. Endapo pale MP aka Moses Phiri General atakapopiga saluti na kusimamisha umma huu kuelezea kwamba tangu Ligi Kuu Tanzania Bara ianzishwe hakujawahi kutokea mchezaji yoyote yule amewahi kuja kupiga saruti hatikisi manyonyo. Mwanaume kamili anapiga saruti, anaelekeza jeshi lake ni wapi liende. Sasa leo niamini blaza, goli tatu. Walichojisaidia ni kupunguza magoli. Tunajua kabisa kutoka 5 mpaka 3.
Kutoka ngapi mpaka ngapi? Tugeukie hivi, tugeukie hivi.
Kutoka 5 mpaka 3.
Kutoka amepunguza nyinyi.
Blaza, kutoka 5 mpaka 3.
Huyu jamaa anapupapupa, yani mtu akupupapupa siku zote anataka kufa.
Kutoka 5 mpaka 3.
Muulize mechi tano mfululizo anashangilia sana, nimemweka tatu. Sasa mimi niongea naye azi yangu, mimi nina azi yangu kuongea naye.
Sasa blaza, nataka nimwambie
Hebu malizia unachotaka kumwambia.
Mimi niko mbele.
katika ligi kuu kuanzia mwaka 2018 mtani wangu nimekutana naye mara hizi mara 6.
Sawa? Wote tumeshinda mara mbili, zote zilizobaki ni sare. Sawa? Watu wanashindwa kutofautisha ligi kuu na hizi tournament. Sawa? Tunasema kwamba tournament ni kitendo, ni mchezo ambao unahitaji matokeo pale pale ili apatikane mshindi. Ligi ni marathon, sawa? Kwamba tunazunguka, yani kwamba anaenda unaenda anaenda, sawa? Ninachomwambia wakati mimi anachukua ubingwa, sawa? Ile miaka mitatu alikuwa hanifungi na mimi nilikuwa niko dhofil bin hali, sawa? Arudie kwa makini zile mechi, halafu akija aje na matokeo yake. Ndio namwambia kwamba asijishawishi.
Nyosha mkono hivi. Nyosha mkono hivi. Nyosha mkono hivi. Hivi nyosha hivi mkono. Nyosha hivi mkono. Nyosha mkono hivi. Haya, weka hapa. Weka hapa. Haya, shikaneni hivi. Shikaneni hivi. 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 Haya, kila la heri. Mungu awabariki sana.
Haina noma brother. Haina noma.